Sasa tusidharau jambo la malezi, jambo hili la ndoa na kadhalika. Watoto wetu sasa hivi kipindi hichi wameharibika sana, hawana malezi, wametupwa. Kwa hivyo lazima tuwaandae, viongozi wanaandaliwa, tuwaandae wawe wanaweza kuingia katika hiyo miungano na popote watakapowekwa. Kwa hivyo mie nilikuwa nasema hali hiyo. Alafu jingine tulisema kama pasipoti zilikuweko kwa watu wanaotoka Zanzibar, kwa watu wanaotoka bara kuja Zanzibar, si kweli. Ilikuwa na Wazanzibar vile vile tukienda kwa pasipoti, hatukuwa tukienda bila pasipoti. Halafu jambo jingine, wanawake lazima na wao ni wananchi wa nchi hii ya Zanzibar au Tanzania, wawe wakiangaliwa, sio siku zote wanawake wanawekwa nyuma. Mfano ndo kama huu hapa, mwenyekiti alikuwa haangalii upande huu wa huku, lakini nashukuru kazipata salamu zetu. Kwa hivyo wanawake vile vile na wao waandaliwe, wanawake tujiandae tuweze kuingia popote pale, nusu kwa nusu, ikiwa wanaume watatu na wanawake watatu, ili mradi tu ni Wazanzibari. Kwa hivyo tusiziwache fursa zetu. Asante sana mwenyekiti.
Na mimi
Zangu alitaja hapa kwamba tushajadili hapa rasimu ya kuelekea katika katiba mpya, lakini cha kushangaza ni kwamba sasa kimekuwa kimya mpaka leo umeibuliwa mjadala tena huu, hatuna taarifa tena kuendelea juu ya jambo lile, na leo tunakuja kujadili tena mambo ya muungano. Haya mambo ya muungano sio tushafanya zaidi ya 10 hizi. Watu wanafahamu vitu vingi sana ndani ya mambo ya muungano na wanajua wakati ukifika watasema mambo gani. Na hapa kama tulivyosema, si pahali pake kusema hayo maoni yetu, sio pake hapa. Watu wanajaribu kutoa tudukuduku zao leo, lakini hapa sio mahali pake. Hapa mahali pake mlikuwa mtuletee ile sheria, kwa sababu ile ndio itakayotuongoza, ndio roadmap yetu ya kwenda kwenye hiyo katiba mpya. Sasa ile haikurudi hapa na hakuna dalili za kwamba ile itarudi hapa kwa namna ambavyo mambo yanakwenda. Ikiwa leo haijulikani hii ya pili ina nini na mpaka dakika hii hatujaiona na inazungumzwa kwenda Oktoba, hapa kuna dalili ya kwamba tunapigwa changala macho, wala hairudi tena. Na ni kwa sababu ya kutuogopa. Waliona moto ule uliowashwa hapa wameogopa, sasa hairudi ile. Tunataka kupelekwa tufungiwe mbuzi kwenye gunia. Naomba vituo vyote viwili vifanye juhudi ya kuona kwamba mara inapopatikana ile, basi tunarudi tena hapa tuje tuone kwamba je, roadmap imekaa vizuri kutupeleka tunakotaka. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, tunazungumzaje mambo haya? Hatuna mahakama ya katiba. Mahakama inayotumika katika mambo ya katiba ni mahakama ya rufaa Tanzania, ndio yale yale ambayo hatujui tunafanya nini. Tukikosana chochote katika katiba baina ya Zanzibar na bara, maana hakuna kitu kinachotusaidia. Hatuna mahakama ya katiba, bado tunakwenda mbio tu. Naomba tufikirie kuweko na swala zima la mahakama ya katiba katika mchakato huu, ikiwezekana iwepo mapema kabla ya kuingia katika mchakato huu, kwa sababu ndio itatuwezesha tunapokosana tupate jibu la mambo ya katiba kwa haraka. La tatu, mbona tunapoteza muda mwingi tunazungumza katiba ambayo tushakataa kwamba haipo? Hii katiba tumekataa, hii haipo. Hii katiba haitufai, kwa sababu ukisoma tangu ibara ya kwanza mpaka ibara ya mwisho, hii katiba imefeli. Sasa hapa cha kuzungumzwa ni mkataba wa muungano. Waulizwe Wazanzibari, waulizwe walioko Tanganyika juu ya mkataba wenyewe wa muungano, mambo gani wangependa yawemo katika muungano na mambo gani wangependa yabaki katika sovereignty za hizi nchi mbili. Unapoandika katiba alafu neno Tanganyika halitajwi, huu mkataba tayari ni haramu, kwa sababu hauizungumzi Tanganyika kwa namna yoyote, na sisi tuliungana nchi mbili, ya Zanzibar na ya Tanganyika. Kwa hivyo mimi katika ushauri wangu nasema katika kufanya mchakato mzima, the process ya kwenda kwenye jambo hili, bado tusiache kuzungumza mkataba wenyewe wa muungano. Tunaridhikaje na mkataba wenyewe wa muungano? Kwa sababu hatuna namna ya kutoka katika kujadili muungano. Wale wenzangu wanaozungumza kwa jazba za kukataa muungano wanapoteza muda tu, kwa sababu ni lazima katika miaka 50 hii tuujadili muungano. Lakini hebu turudini kwenye mkataba wa muungano, tuone kwamba tunaweza kutokaje pale kutoka kwenye mkataba wa muungano. Kwa hivyo kidogo naomba nende kwa Mheshimiwa Liuki kwa dakika zangu zikalipo. Kagusia hii rasimu mpya. Mimi nimeona kifungu pale kimoja kinazungumzia kwamba Zanzibar asilimia 65 ikijibu kwamba ndio, itakuwa ndio ile swala limekubaliwa, na bara hali kadhalika asilimia 65. Pametumika neno asilimia 65. Haijawa rasmi, maana tunaisubiri hiyo final itakapokuja. Lakini endapo upande mmoja wa muungano umesema ndio kwa asilimia 65 na endapo upande wa pili wa muungano umesema hapana kwa asilimia 65, kwa sababu wote wamefaulu wao, nini matokeo yake? Ile rasimu imekaa kimya. Mimi nimeshaisoma, nimeiona na naiona kwamba inatupeleka siko, haina jawabu.
Sheria hiyo haina jawabu juu ya ikiwa upande mmoja umesema ndio kwa asilimia 65, lakini upande wa pili wa muungano umesema hapana kwa asilimia 65. Nini majibu yake? Kwamba muungano umevunjika? Nini majibu yake yatakuwa? Naomba wanasheria waende wakaifikirie tena, wanakuja na jibu gani iwapo positive and negative imetokea, nini itakuwa matokeo ya jambo hili? Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, asante sana. Yuko mama kule nyuma. Ndiyo mama.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Na mimi napenda kujitambulisha kwa jina ni Asha Abud, mwanaharakati wa swala ya jumuiya zisizo za kiserikali. Mimi nafikiria tuiangalie mada inavyosema kuwa mustakbali wa muungano katika katiba mpya. Kwa hivyo katika mustakbali wa muungano katika katiba mpya nimeangalia ni vema tukaangalia mambo sita nilivyoyaona mimi. Kwanza, kama alivyosema msemaji Ibrahimu Mzee, tuangalie mfumo au muundo wa katiba wa muungano tunataka uweje. Yaani ni kwa sababu ametoa mifano mitatu. Kwa hivyo kama sisi tunataka muungano, tunataka muundo wa muungano wa aina gani? Na tufahamu waliokuwa
Mkoloni hatuwezi kumsifu kwa sababu ukoloni hausifiki dunia nzima. Lakini ikiwa mkoloni aliweza kuipeleka Zanzibar kukalia kiti Umoja wa Mataifa, ikawa ni mjumbe wa Afrika Mashariki ambayo na sisi ndio tulipo, na leo tuna uhuru, tunasema tumejitawala, hatuwezi kuingia humo katika vyombo hivyo, tunakwenda kama wasikilizaji. Hatuwezi kuita huu ni uhuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunasema sisi tuna serikali na tuna waziri. Mfano tu, tuna waziri wa nchi anayeshughulikia uchumi na fedha, lakini anapanga mipango ya uchumi, zile sera muhimu za kiuchumi, macroeconomic policies, zote ziko katika muungano na hatuna uwezo hata wa kuzitonya hivi. Uchumi unaopangwa hapa ni uchumi wa kisekta tu, ambao hakuna nchi duniani iliyokuwa kwa kupanga uchumi wa kisekta. Monetary policies, fiscal policies zote ziko kwetu sisi. Tunachofaidi na tunaona labda Wazanzibari tumefaidika na tumefadhiliwa sana ni kuambua labda nafasi ya naibu gavana huyo atoka Zanzibar. Haya ndio mambo ambayo yamekuwa yakitua. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema kuna baadhi ya mambo tutanyimwa uhuru wa Zanzibari ikiwa tutalijadili swala hili muhimu la muungano, wakati vyama hivi, vyama vyetu vya siasa vina ajenda au ni sera yake. Mathalan leo nikisema kwamba mfumo wa serikali labda tatu mimi siuoni kwamba ni nzuri huu, nataka serikali nne au nataka mbili. Kama mimi natoka kwenye CUF, wenzangu wataniona huyu kapotoka. Na kwenye CCM vile vile, atakapokuwa anasema mtu kwamba mimi leo naona sasa tuende kwenye serikali tatu, chama chake wataona huyu kapotoka. Kwa maana hiyo, vyama hivi ambavyo vya siasa vina ajenda hizi, kama vinataka viwape uhuru watu wajadili swala hili kwa kutumia uhuru wao, wajivue magamba katika swala la muungano, wawe neutral sasa hivi, kwa sababu Watanzania wanalijadili na wanaweza zikabakia ni sera zao, lakini wakatangaza hadharani ya kwamba sasa hivi ni ruhusa kwa Mzanzibari, kwa Mtanzania yoyote kujadili na kutoa maoni yake juu ya muundo wa muungano, kwa sababu muundo wa muungano ndio ulioleta matatizo, lakini watu wengine wanabanwa kwa sababu hawawezi kusema vingine, wale ambao wana vyama. Hilo nilikuwa nisema. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nikisema hofu nyingine ambayo inatiwa hapa ni gharama. Ukizungumza unataka serikali tatu, unaambiwa kwamba serikali ya tatu italeta gharama. Lakini leo Watanzania tunashuhudia jimbo moja la Zanzibar linaloongozwa lina wanachama labda 10,000, wananchi 10,000, linaongozwa na mbunge na mwakilishi, watu wawili. Lakini jimbo la Tanzania bara lenye watu 100,000 au 150,000 la mtu mmoja. Sasa mfumo huu hautoi gharama huu ya kuwa na wabunge ambao wawili wanashughulikia watu 5,000. Na kwa nini hawasemi kwamba na hii ni sehemu ya gharama?
Kwa hivyo mengi yanayoteiwa hapa mheshimiwa ni hofu zilizopandikizwa. Nadhani baadhi ya mambo mengine ni lazima tungaliyaweka neutral ili tukawapa watu wakajadili. Mheshimiwa, naheshimu sana muda wako.
Haya, asante sana. Asante. Bwana Enzi.
Asalamu alaikum. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nishukuru kwa kunipa nafasi hii. Nitajitahidi kuzungumza kwa ufupi sana. Jina langu Enzi Talib Aboud, Mzanzibari. Mwenyekiti, labda na mimi nirudie aliposema mwenzangu. Mimi nimeisoma rasimu sana sana. Nimeisoma mara tatu ile rasimu, mwenyekiti. Nikagundua kwamba rasimu ile ni ujanja ule ule wa rasimu ya mwaka 1965. Rasimu ya 65 ilikeuka mkataba wa muungano. Matokeo yake ikachukuliwa katiba ya Tanganyika ikageuzwa kuwa katiba ya muungano. Ushahidi ni kwamba kuanzia mwaka ule 65 kuna maeneo mle yalitajwa kwamba kungeundwa Constitutional Assembly, kungeundwa commission ya kuangalia matatizo ya muungano, kero na kadhalika, lakini matokeo yake kwa ujanja ule Constitutional Assembly haikuundwa mpaka leo. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Aliuki alizungumza jambo zuri sana. Alisema kuna kitu kinaitwa sovereignty of the people. Mimi profesa wangu nilipokuwa nasoma kule Ujerumani chuo kikuu Karl Marx University pale, aliniambia kwamba, alitufundisha pale kwamba unafiki wa kisiasa unaporomoshwa na nguvu za umma. Profesa huyo anasema unafiki wa kisiasa unaporomoshwa na nguvu za umma. Profesa yule mimi nakubaliana naye. Kwa nini? Hapa wawezeshaji wetu wamepiga nadharia nyingi hapa za kisheria na kadhalika. Sheria ni utaalamu, nakubali, lakini sheria inafanywa na watu na sheria ndani yake mna interest. Wapo wanasheria watanichallenge, mimi sikusoma sheria lakini nimesoma na najua sheria ina interest. Kwa hiyo utakuta mwenyekiti kwamba hoja ya msingi hapa ni mamlaka ya kidola, sovereignty. Ni hoja ya kimsingi kabisa. Narudia, wanasheria watafakari hiyo kwamba hoja ya msingi ni sovereignty. Sasa whatever the discussion, whatever the paper, sijui mswada, rasimu, kama haikuingizwa provision ya kusema kwamba basi Zanzibar irudi au ielekee katika mamlaka yake ya kidola. Mamlaka, mwenyekiti, kwa maana ya sovereignty, la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, we profesa mtaalamu wa historia unajua sana, lakini mimi nimesoma historia. Mambo haya vile vile yanajirudi katika mkataba wa Uingereza na Sultani wa Zanzibar katika mwaka 1890. Pale Sultani wa Zanzibar alipomlalamikia waziri wa wakoloni wa Uingereza kwamba jamani, mnabadilisha provisions za constitution, mnamega mamlaka yangu kuanzia Zanzibar, Pemba, Mombasa na mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Na kweli ikatokea vile vile, Wajerumani wakaichukua Tanganyika. Lakini Zanzibar ni chuo kizuri sana cha historia na siasa. Tumekwenda katika mwaka mwingine, 1956. Profesa, kama unakumbuka, kulikuwa na mivutano hiyo ya kisiasa, ikaundwa serikali hapa ya caretaker government na hivi na kadhalika, lakini vyama vile vya kisiasa vikalalamika tena, mkoloni wewe unatunyima.